Tunatambua mchango wa wadau wa maendeleo katika kusaidia ukuaji wa vyombo vya habari nchini, upashanaji wa habari, matumizi ya teknolojia katika nchi yetu. Lakini la pili, tumeendelea kusisitiza commitment ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia ya kuhakikisha tunaendelea kuboresha mazingira ya wanahabari na habari na upatikanaji wa taarifa katika nchi yetu katika mazingira yote. Na mtaona nimegusia kwamba mchakato wa kupitia sheria, kanuni unaendelea vizuri, lakini pia tunapitia na sera ya habari, kwa sababu hapa ni mambo matatu kwa pamoja. Naona wengi wanazungumzia zaidi sheria, lakini sheria inatengenezwa na sera, na sera inatengeneza sheria, sheria inatengeneza kanuni. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo tuko katika mchakato mzuri, tunaendelea vizuri, na tunawashukuru wadau wa maendeleo kwa jinsi wanavyoshiriki katika kujadiliana, kubadilishana mawazo na kuona namna ambavyo tunaifanya sekta zetu na nchi yetu iendelee mbele zaidi. Ndio tuko kwenye mazungumzo nao, na baada ya pale na wenyewe wana furaha. Hata ukiwaita hapo ukiwauliza wana furaha kwamba wameleta maoni yao na sisi tumetoa ya kwetu, tunajadiliana. Sasa leo ukisema tupitie moja baada ya jingine, muda hauwezi kutosha, lakini tumezungumza tuone namna ambayo tutaboresha. Nimewahi kusema na hapa nataka nirudie. Sheria ya habari ilipotungwa ililenga kutatua matatizo katika sekta ya habari, ikiwemo matatizo ya ajira zao, maslahi yao, mazingira yao ya kazi, haki zao, wajibu wao. Sasa inawezekana masuluhisho yaliyowekwa kwenye sheria ndiyo yanayogombaniwa kwamba ndiyo sahihi au sio sahihi. Sasa katika mazingira hayo tu, serikali imetoa nafasi kwa wanahabari kuleta mbadala wa yale yanayolalamikiwa. Tukae mezani tuzungumze, na huo mchakato hauwezi kuwa mfupi, ni mchakato wa mazungumzo. Mimi nimeukuta, tutaendelea nao. Tuna malengo ya kukamilisha mapema kadri inavyowezekana. Tutakapokubaliana tunaukamilisha. Lengo tutunge sheria itakayokaa muda mrefu, lakini sheria itakayokubalika na pande zote mbili, lakini sheria itakayotengeneza mazingira yawe bora zaidi kuliko tulionayo.
Swala la bodi ya ithibati, hayo ni baadhi ya maeneo ambayo yanakwenda kujadiliwa kwenye mchakato mzima wa kupitia upya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ambayo ndio imeunda hiyo bodi ya ithibati. Lakini nilichotaka kusema ni kwamba serikali imeonyesha dhamira ya kwamba sasa tunataka kwenda kupitia upya sheria na taratibu zote ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 pamoja na sheria zingine zitaangaliwa katika mchakato huu. Wadau wameonyesha nia ya kushirikiana na serikali na waandishi wa habari na wadau wa habari katika kuhakikisha tunaweka vizuri mazingira ya waandishi wa habari na vyombo vya habari kufanya kazi. Mimi ninachoomba ndugu zangu waandishi wa habari, kwa wakati huu, wakati mchakato unaendelea, serikali imeonyesha dhamira ya kufanyia kazi maoni yetu, basi naomba tuendelee kuzingatia sheria ambayo ipo, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu, sheria inapopitiwa haina maana kwamba sheria iliyopo inasimama kufanya kazi, inaendelea kufanya kazi. Tuoneshe dhamira njema ya kushiriki kwenye mchakato huu, kwanza kwa kuzingatia sheria iliyopo kwa sasa, lakini pili, katika utendaji wetu wa kazi tuioneshe serikali kwamba tuko tayari kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu tumeanza kuona dalili za baadhi ya vyombo vya habari kuanza kuvunja sheria, kuanza kuvunja taratibu, kukiuka maadili ya uandishi wa habari. Hiki kitu sio sawa, na ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba sana waandishi wa habari na wamiliki wa vyombo vya habari tuzingatie weledi wetu. Nchi yetu ina sheria, tuzingatie sheria zetu.
Naamini ni platform nzuri sana na ni mwanzo mzuri kuendeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza katika mkutano ule wa kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari pale Arusha, kwamba serikali ina nia ya dhati ya kufanya kazi na wadau wote kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru na wananchi wanapata taarifa sahihi na kwa wakati sahihi.